Sababu wewe unatosha.
Hiyo siku
Tunakuita kwa sababu wewe ni mfalme, na katika jioni hii umba kitu kipya.
Bwana inahitaji uweze
Ibada ya leo katika jioni isifanyike kwa mazoea, lakini tukuone Bwana ukitenda, tukuone Mungu ukitembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kana lakini
Wewe ni Mungu aliye hai, ninakutukuza Mungu mwenye mamlaka, ninakutukuza Bwana katika siku ya leo na katika jioni hii, maana ni jioni njema ambayo Mungu umeifanya katika maisha yetu, umeifanya kwa ajili ya maisha yao. Baba, ninasema asante kwa maana ni siku nyingine, siku ya pekee mara hapa ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana. Wewe ni Mungu toshaye kila mahali, kila pande katika ulimwengu wa roho. Ninafungua barabara zote za watu kuja ibadani sasa zikawe wazi kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, ninakutukuza wewe. Ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu utoshaye, wewe ni Mungu mweza yote. Baba, ninasema asante Bwana, onekana katika jina la Yesu. Ninakutukuza Bwana kwa rehema zako, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana, tamalaki, tamalaki Mungu, tuoshe, tutakase, rehema zako ziachilie mahala hapa e Bwana, tuoshe Mungu aliye hai, tuoshe mfalme mfalme. Nafunga sasa kila maumivu ya shetani, kila namna uchukuzi, upepo mbalimbali unaovuma kuwapeperusha watu, ambao wapo na washirika manapa. Nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna kutoka katika ulimwengu wa roho. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninakutukuza Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu hai mwenye mamlaka. Ninaomba kwa ajili ya neno lako tunalokwenda kujifunza mahala hapa, Mungu likalete uzima ndani yetu, uisha mioyo yetu, nafsi zetu, akili zetu, uisha Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Uisha kwa neema yako mahala hapa, tupe nguvu na kutuwezesha Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakutukuza kwa wema wako na rehema zako katika jina la Yesu, nikiomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Biblia, neno la Bwana toka katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 36 kuanzia mstari wa 14. Biblia inazungumzia kwa habari ya kipindi hicho. 36 kuanzia mstari wa kwanza inaelezea kisa na mkasa, au inaelezea juu ya wakati ambao ulitokea kipindi ambacho Hezekia amepewa nchi aweze kuitawala. Kwa hiyo alikutana na changamoto katika utawala wake. Haleluya. Utawala wake ulikumbana na changamoto. Changamoto inaanzia au changamoto hiyo inaelezwa vizuri kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa, naye akasimama karibu na mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuenenda uwanda wa Dobi. Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akamwambia, haya, mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani ili unaolitumainia?
Sorry kidogo, naona Biblia yangu imejifunga. Imejifunga kidogo. Imejifunga. Anasema sasa kwamba waliomtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme wa Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akamwambia, haya, mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unaolitumainia? Nasema mashauri yako, ni tumaini gani hilo unalotumainia? Nasema mashauri yako na nguvu zako kwa vita ni maneno yasiyo na maana. Basi unamtumainia nani hata ukaniasi mimi? Tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainiao. Lakini ukiniambia tunamtumainia Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake mlimoinuka na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii? Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000, ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu yako, wawezaje basi kurudisha nyuma ya uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kuitumainia Misri upewe magari na farasi? Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupaangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa akamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa watu wote waliokutana. Lakini yule amiri akamwambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Hakuniambia kwa watu hawa waliokutani ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akisema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa, wala msimwache Hezekia kuwatia moyo wa kutumainia Bwana, akisema, Bwana bila shaka atatuokoa mji huu, hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika yake mwenyewe, hata nije nikawachukue mpaka nchi iliyo kama nchi yenu wenyewe, nchi ya nafaka na divai, nchi ya mkate na mashamba ya mizabibu. Jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema, Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja na mataifa aliyookoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru? Wako wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Wako wapi miungu ya Sefarvaimu? Je, wameiokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu yote ya nchi hizi ni nani waliokoka nchi yao na mkono wangu, hata Bwana auokoa Yerusalemu na mkono wangu? Lakini watu wakanyamaza kimya, wala hawakumjibu hata neno moja, maana ilikuwa amri ya mfalme. Haleluya, haleluya! Ilikuwa amri ya mfalme kwamba msimjibu neno. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme na Shebna mwandishi na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe wakaenda kwa Hezekia na nguo zao zimeraruliwa, wakamwambia Hezekia maneno ya yule amiri. Ikawa mfalme aliposikia, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia ndani ya nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani, nao wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi.
Wakamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri, ambaye kwa hayo mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma, ili amtukane Mungu aliye hai. Na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua ndoa yako kwa ajili ya mabaki yaliyobaki. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akamwambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiogope maneno uliyosikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Haleluya. Hezekia wakati anatawala alipambana na changamoto ya tawala nyingine, tawala ya mfalme wa Ashuru ambaye alishaanza kuivamia miji ya Yuda na kuiteka, kwa sababu wakati huo Israeli ilikuwa imegawanyika gawanyika. Kwa hiyo kulikuwa kuna mfalme zaidi ya mmoja. Kwa hiyo sehemu ya Yuda anaonekana Hezekia, na Hezekia katika historia yake ni mfalme ambaye alifanya vizuri katika kuitetea kazi ya Bwana. Maana yake mfalme aliyemtangulia hakuwa vizuri, lakini yeye alikuja kufanya vizuri kulingana na vile ambavyo Mungu alimuongoza kutenda. Sasa tunaposoma kwa habari ya Hezekia na mfalme wa Ashuru, mfalme wa Ashuru aliendelea kuiangamiza miji ya Yuda. Yaani leo hii tuseme kwamba Tanzania iwe na marais tofauti tofauti. Kwa kuna rais anatawala Morogoro, kuna rais anatawala Arusha, kuna rais anatawala Mwanza na maeneo mengine. Sasa mfalme wa Ashuru tayari alishaanza kuwapiga wale marais ambao ni wa karibu na Hezekia. Haleluya. Wale marais ambao ni karibu na Hezekia tayari alikuwa ameshaanza kuwapiga. Kwa hiyo bado dhamira yake ilikuwa ni kuiteka pamoja na mahala ambapo Hezekia anatawala. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akatuma amiri. Amiri yule ni kamanda wa kikosi cha mfalme wa Ashuru aende kumwambia Hezekia kwamba ajisalimishe, yaani auze nchi yake mwenyewe, auze na wananchi na vyote vilivyomo, kwa farasi na magari na nini, kama alivyomueleza kwa ujumbe wake. Lakini Hezekia alikuwa na wakati mgumu, kwa sababu watu, unajua, unapokuwa kiongozi watu huwa wanakutazama, watu huwa wanakuangalia kwenye kila tatizo, kwamba wewe utafanya nini, kila jambo linalojitokeza wewe utafanya nini. Hatuzungumzii kiongozi ambaye hajasimama katika nafasi yake, tunazungumzia kiongozi aliyesimama katika nafasi yake. Kama wewe ni mchungaji, umesimama kwenye nafasi yako ya kichungaji, linapotokea tatizo, basi moja kwa moja watu wanatazama, je, wewe mchungaji utasema nini? Wewe mchungaji utafanya nini? Kama wewe ni kiongozi wa maombi na tatizo limetokea kwenye kikundi chako cha maombi, huwa wanamtazama yule kiongozi aliyesimamishwa ambaye anahusika na maombi atafanya nini. Kama wewe ni mzee wa kanisa na tatizo limetokea kanisa.